Kiroho huonekana ili kuwezesha kufundisha neno lake kirahisi. Huonekana ili kuwezesha kufundisha neno lake kirahisi. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Bwana. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Bwana. Shule ya Sabato ni ya kila mmoja, wakubwa na wadogo, wote hushiriki. Hata uagizapo lesoni, usisahau ya watoto, oh, ya watoto. Hivyo ni kupanda mbegu bora, kuwaandaa wajue neno lake, ili nao watangaze neno lake. Kuwaandaa wajue neno lake, ili nao watangaze neno lake. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Bwana. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Bwana. Shule ya Sabato ni mpango wa Mungu, usije mikono mitupu, njoo na lesoni yako, waalike na jirani zako, ili tujifunze pamoja, pamoja. Habari za Mwokozi wetu Yesu bila lesoni nayo Biblia hatuwezi kutambua neno lake. Bila lesoni nayo Biblia hatuwezi kutambua neno lake. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Bwana. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Bwana. Wajibu wetu ni kuwa shule Sabato, tujifunze kikamilifu, tushibe kiroho, kisha tuondoke tukawafanye watu wengine